أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت، واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستجيره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بك اللهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا تخزنا يوم القيامة ولا تعاملنا بما يليق بنا وعاملنا بما تليق بنا، فإنك جواد كريم رؤوف رحيم غفور حليم. فنشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم على أن نكون من أصحاب النار يا رب. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا، وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النصيحة. أيتها المرأة صالحة, ewe mwanamke mwema ambaye unatarajia awe mwema, anahitaji kupata wema. Ilami, atakiwa atambue ya kwamba annahu, hakika ya mambo yalivyo, idha a'tatil mar'atu shay'an min mali zawjiha, pale atakapotoa mwanamke akampa mtu kitu kutoka kwenye mali ya mumewe, bighairi idhnihi, pasi na idhini yake, takunu kasariq, atakuwa sawa sawa na mwizi, atakuwa sawa sawa na mwizi, alladhi, mwizi ambaye yasriku, anaiba kikawaida. Haruhusiwi kutoa chochote katika mali ya mumewe ila kwa idhini ya mume, na akikitoa basi huhesabika kama ni mwizi. Kwa hiyo na kutumia yeye pia haruhusiwi mpaka kwa idhini ya mume, labda pale mume ambapo atakuwa hatimizi nafaka, sawa eh? Uwezo anao, lakini ni mbakhili katika kiwango ambacho Hatimizi nafaka ndani ya nyumba, anatoa kidogo sana katika kiwango ambacho hakitoshi. Mtu washaza watoto watano sita, halafu unaondoka unamwachia 5,000. 5,000 hiyo anunue mkaa, 5,000 hiyo anunue dagaa, 5,000 hiyo 5,000. Kwa hiyo mwanamke huyo atakazunguka mitaani kutafuta vitu vya rahisi, alimradi mpaka afanikiwe. Wewe ukirudi unakuta chakula kimepikwa, unakula, hata hujifikiri wala hujali hichi chakula kimepatikana vipi. 5,000. Sasa mwanamke wa design kama hii anatakiwa aruhusiwa kuingia kwenye mifuko ya mumewe akachukua kile ambacho kitatosha yeye na watoto wake, anaruhusiwa. Ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kwa sahaba mmoja kidogo mbakhili, alikuwa hatoi vizuri. Mama yule akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mume wangu fulani kidogo hanipi chakula inavyotosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, unapata kuingiza mikono mfukoni ukachukua cha kutosha? Akasema napata, kwa sababu pesa anaziacha ndani ya nyumba. Lakini je, nikichukua sitakuwa ni mwizi? Akamwambia hutakuwa mwizi, chukua kinachotosha wewe na watoto wako, basi usizidishe. Ukizidisha utakuwa mwizi. Nafahamiana? Sasa hapa ndio wanatakiwa wanawake waondoshe ile concept kwamba mali ya mume ni yao shirika. Unafahamiana? Ndivyo walivyo wanawake wa sasa hivi, mawazo yao yako hivyo kwamba cha mume ni chao shirika, na kama utakuwa unafanya kitu yeye hajui, huwa ni ugomvi. Mimi hunishirikishi wewe, kwani mshirika wangu mimi? Tuna mkataba gani wa ushirika mimi na wewe? Ushirika wetu ni ndoa tu. Ndivyo mawazo yao yalivyo, au sio? Na hata kwetu sasa hivi inakuja tunchuma pamoja, maana ndo tumechuma tumejenga, si ndio eh? Hapana bwana. Hata ile 1,000 aliyoiokota mwanamke kwenye mfuko wa mumewe wakati wa kufua nguo, akiichukua bila idhini ya mumewe atakuwa ni mwizi. Hatakiwi kuchukua. Aseme wakati nafua nguo nimekuta 2,000 hii hapa. Sasa na wewe tena usiwe mbogo. Usiwe mbogo. 2,000 kaikuta ile, ambia ah, basi hiyo hiyo nilitia kusudi hiyo. Hata kama ulisahau, wewe mwambie nimeweka makusudi hiyo. Hiyo ya kwako. Singine atakimbilia kufua haraka haraka. Na hivi unatakiwa ufanye. Sasa tena mtu anafua nguo mpaka zinamaliza zote, hakuti hata 500 halo. Asa, unatakiwa kusahau kusudi 1,000, 2,000, 5,000 siku moja moja. Atakuwa kila siku wanafua. Maana kwa pesa hawa jamaa zetu tunafahamiana eh? Watakiwa watoe yale mawazo kwamba mali ya mume ni ya kwao pamoja. Hakuna mashirikiano hayo katika Uislamu. Hakuna. Mwanamke ameolewa kwenye ndoa yake ni ndoa tu, hakuna chingine. Mume kama mume anayo haki ya kumfanyia atakacho mkewe, lakini asiweke imani kwamba cha mume wangu chetu pamoja. Hiyo ndo taratibu. Kwa hiyo atakuwa kama mwizi mwingine anayeiba vitu vingine. Liannaha la tadri, kwa sababu huyu mwanamke aliyetoa hichi kitu la tadri, hawezi kujua, hawezi kujua bima tuuti, kile atakachokitoa, ardhia zaujuha amla, ameridhika mumewe au vipi? Hawezi kujua. Ardhi au ardhi zaujuha, ameridhika mumewe au hakuridhika, hawezi kujua. Kwanza omba ruksa, Nataka kutoa kitu fulani kumpa mtu fulani, au kama imetolewa idhini mapema kwamba akija mtu kuomba kitu mpe, basi hii inakuwa ni ruhusa imeshatolewa, anayo haki ya kufanya hivyo. Haya maisha mengine jamani, tunatakiwa tuende nayo taratibu, sababu tukiyafosi yatatukosti. Kwa sababu leo jamii ukiishi hivi itakuwa nyumba yako haifai watu kuja. Ukaenda pale kuomba kitu mpaka aombe ruhusa kwa mumewe bwana. Yeye anachotaka akija pale akiomba tu apewe. Uislamu hauko hivyo. Kufuata taratibu zilizopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna faida kubwa sana katika maisha, na kwenda kinyume na taratibu na zilizopangwa na Allah kuna hasara kubwa katika maisha. Sisi hatujui tu, lazima tufuate taratibu zilivyopangwa. Lakini idha kanat ma'dhuna, atakapokuwa mwanamke huyu amepewa idhni, kanat laha ajrun, atapata yeye ujira huyu mama i'taihi, kwa kile alichokitoa akampa huyo ambaye amempa, walahu ajrun, na huyo mwanamme na yeye atapata ujira kwa kile kilichotolewa. Iktisaa bihi, kwa kule kuchuma kwake, yeye kaenda kachuma huko kaleta ndani, kashachuma kaleta. Mwanamke na yeye, kwa sababu kuna wanawake wengine ni wakorofi, kishaingia kitu ndani kutoa huwa hataki, labda aje mtu wake yeye, lakini kwa kuja tu jirani ovyo ovyo, au labda kaja ndugu wa mume, inakuwa shida kutoa kidogo, inakuwa ni shida kutoa. Kwa hiyo mwanamke naye akitoa anapata ujira kwa kule kutoa kwake. Asije akasema kama hatuhusiki mbona tunapata ujira, au sio? Unapata ujira kwa kule kukichukua ndani ya nyumba ukamkabidhi kile kitendo, ujira wako wewe ni huu. Unafahamiana eh? Ujira wake mwanamke ni huu wa kubeba kile kitu akampa yule mtu na kule kuridhika kumpa, huu ndio ujira wake. Mwanamme ujira wake yeye ni kule kukichuma akakitoa kule akakileta ndani ya nyumba, huu ndio ujira wake. Tunafahamiana eh? Kama ambavyo ukichukua kitu kibaya kukipeleka sehemu una ujira wako katika ubaya, na ukichukua kitu chema kukipeleka sehemu una ujira wako katika wema. Na mwanamke akiwa ana tabia hizi za kutoa toa, huwa ni mwanamke mzuri sana, kwa sababu ndani ya nyumba mara nyingi anayesababisha ukorofi ni mwanamke. Mwanamke akishakuwa mkorofi ndani ya nyumba, basi mwanamume hata kama si mroho atakuwa mroho tu. Lakini mwanamke akiwa si mroho, basi mwanamume atajirekebisha akitaka asitake. Ndio maana inatakiwa tuchague wanawake waliokuwa wazuri kwa tabia zao wakati tunapokwenda kuoa, tupate haya ili waweze kuturekebisha rekebisha. Lazima turekebishwe kwa sababu kila kiumbe ana madhaifu yake. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo ajue hivyo kwamba hatakiwi kutoa kitu ila lazima apate idhini kwa mumewe. Na ikitokezea basi mume unatakiwa umsamehe, ametoa kwa bahati mbaya, labda mtu amekuja ana dhiki kubwa, akatoa kile kitu akampa, umekuja kitu hamna, amekitoa, basi unatakiwa kuridhika na kumsamehe. Usimuingize kwenye grupu la wizi, mikosa itakuwa na wewe pia. Ukitoa Allah hukuzidishia na neema ndani ya nyumba zitapatikana. Sifatul mar'ati allati tustahabbu khitbatuha biha. Topic nyingine hiyo eh? Au kuna mtu hajafahamu hapo? Kama hakuna, asema sifatun almar'ati, sifa za mwanamke, Allati, ambazo sifa hizo, yustahabu, zinachaguliwa hizo sifa au zapendezeshwa hizo sifa, khitbatuha biha, kuposwa huyo mwanamke kwa hizo sifa. Sifatul mar'ati, sifa za mwanamke, allati, sifa ambazo, yustahabu, zapendezeshwa, zilizochaguliwa, khitbatuha, kuposhwa huyo mwanamke, biha, kwa hizo sifa. Sawa, eh? Mwanamke anaposwa na kuolewa kwa sifa maalumu, au sio? Na kila mtu ana sifa zake alizozichagua, si ndio? Tunatofautiana, eh? Na hapa ndio unakuta madhaifu ya mwanadamu alivyo. Sawa, eh? Yule unayemuona we hafai, mwenzi ndo hapati usingizi kwa huyo, au sio? La ilaha illa Allah. Yaani mwanadamu ni kiumbe mmoja dhaifu sana sana sana. Unamtazama we mwanamke kisha unafumba macho, au sio? Hutaki kumuona, si ndio? Eh? Mwenzio hapati usingizi. Sasa usimkute mtu kaoa mke ukamcheka. Usimkute mtu kaoa mke ukamcheka, kwa sababu kila mmoja na kile alichokichagua kwa huyo mke. Na ndio maana dunia ikawa ina amani, au sio? Wewe unaonaje kama wote sisi tungekuwa tupenda sifa moja, pangetosha? Eh? Pasingetosha. Sote sisi tunapenda sifa moja tu kwa mwanamke, na waheshimiwa wapenda hiyo hiyo. Wewe unaoa kweli? Eh? Lakini wewe unaenda wa mke, mtu anakuona ama huyu hana akili, huyu mwanamke wa nini huyu? Ukisema maneno hayo mwenyewe akikusikia ataleta vita, au si? Eh? Au wewe umemuoa mwanamke lakini kila ukimtazama unaona hili jana jike sasa mimi silipendi, sijui ilikuwaje tu nikalioa, au si? Eh? Huku nyuma kuna mwenzio aomba Mungu ufe au ikutoke talaka au wewe. Hivi ndivyo tulivyo, sawa? Hivi ndivyo tulivyo. Nafikiri nikisema hivi kila mmoja apige jicho kwenye familia yake kama fulani si ndio? Kila mmoja apige jicho kwenye familia yake. Basi yule basi ndo haoni. Hii hayakuhusu. Haya wewe hayakuhusu. Haya mwachie mwenyewe. Mwanamke unaweza ukamuona wewe ni mbaya sana, lakini mumewe ikawa kila akimtazama anamfurahisha na ule ubaya aliyokuwa nao. Na wakati mwingine ule ubaya ndio ikawa sababu ya huyu mwanamume kumpenda kwa ule ubaya aliyokuwa nao, au sio? Kwani si kuna wanaume wabaya chungu mzima huu, lakini wanawake wanawapapatikia. Unamkuta mwanamume sura yake yatisha hasa, kaivuruga mwenyewe kwanza, halafu Allah kamuumba mbaya, naye mwenyewe kaivuruga ile sura kwa mabangi na maunga, lakini kuna mwanamke hasikii haoni. Wakati mwingine pengine kafiri, hasikii haoni. Na saha za dunia nzima zimeisha, yeye haelewi. Juzi jana nimepigiwa simu na mwanafunzi wetu mmoja hapa, anasema kwamba kuna mtoto tulikuwa tunaenda naye kumnasihi nasihi, kapenda kafiri. Juzi kashatoroka, haonekani yuko wapi. Kapenda kafiri, kamshamzalisha.
Nasaha zote zimeisha, mpaka wazee wanafikiria labda huyu mtu ana mashetani. Sio mashetani, ana ibilisi. Twende tukamfanyie dawa na mashetani. Dawa ipi wafanye? Hivi ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo usimlaumu mwenzio kwa nini ameoa huyu mwanamke, usimlaumu. Hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, msema Mtume, tunkahu almar'atu. Imekuja tunkahu wanasema imekuja mabniu lilmajhuli liyufidu alada. Sawa, imekuja mabniu lilmajhuli, ikija tunkahu manake huolewa au anaolewa. Sawa Yufidu alada, kutoa faida kwamba ndiyo kawaida ilivyozoeleka katika jamii, kwamba vitu hivi ndivyo vinavyopelekea mwanamke akaolewa. Tunkahu, huolewa mwanamke. Sawa Huolewa mwanamke li arba'i, kwa mambo manne ilivyozoeleka katika jamii yetu, watu huoa kwa sababu ya haya mambo manne, ama mwanamke akiwa na yoyote au akiwa na moja katika haya. Kwanza, limaliha. Kuna watu hawaoi mpaka mwanamke awe na nini? Mali. Na mwingine anaoa kwa sababu tu mwanamke ana mali. Wenzake wakimwambia basi wewe alo kizee kile, ndio ana hela. Ana hela. Sawa. Kwa hiyo pale hana habari ya uke, anakwenda pale kutafuta nini? Hela, mshiko. Mwenyewe anasema ana pesa bwana, anatafuta pesa. Limaliha, kwa mali yake. Na hapa ndo tumenasa sana kwenye mali. Na mtu atafanya kila mbinu, lakini ampate mwanamke mwenye mali. Hajui madhara yake. Mwanamke ukimwoa akiwa na mali awe mcha Mungu sana, otherwise utapata shida sana, utapata shida sana. Hili la kwanza, walihasabiha, na huolewa mwanamke kwa kuzingatia nasabu yake, mtoto wa an, sawa Usratul aliya, familia za juu, sawa Unamjua yule babake mheshimiwa kadha, au sio? Babake Mwarabu yule. Lihasabiha, nasabu, kitu ambacho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakipendi. Nasabu, kujinasibu kwa nini? Kwa nasabu. Amekataza, akasema dauha, akasema mara tatu, dauha, dauha, acheni kujinasibisha na kwa nasabu, fa innaha mumtinatun, inanuka nasabu, inanuka. Kujinasibisha kwa kutumia nini? Nasabu, ukawadharau wenzio, ni kosa kisheria. Wale jamali na uzuri, wengine wanatafuta nini? Uzuri. Yakishapata nzuri tu basi, akiwa na dini, akiwa mwizi, akiwaje, mandhari nzuri, bodi imenyoka, akiwa nzinifu, haya tu. Mwanamke anashika simu anachati mpaka saa 6 za usiku, jamaa hawezi kusema kitu, maana nzuri. Asubuhi kusema kitu, aogopa kuja kusema chochote, akaambia Usinishughulishe, nipe talaka yangu. Kumkosa hawezi. Ni hatari. Yuko sahaba mmoja akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna zaujati, hakika ya mke wangu, la tarudda yada lamisu, harudishi mkono wa mwenye kumgusa, akiguswa tu yeye anaenda. Sahaba anakwenda kwa nani? Kwa Rasulullah. Na huyu mwanamke atakuwa ni nani? Sahaba wa kike, si ndio eh? Maana sisi ukaa tukafikiria kwamba masahaba walikuwa hawafanyi makosa. Masahaba ni watu, masahaba ni binadamu, walikuwa wanafanya makosa tena makubwa mengine. Tunafahamiana? Ni watu. Maana sisi tunavyofikiria sisi kwamba ili mtu awe katika ardhi aljihad awe safi kabisa, hata wao hawakuwa safi. Sahaba hawakuwa safi, wamekosea mambo mengi tu, na lazima yatokee haya ili iwe ni darsa kwetu sisi. Wasingekosea ingekuwa hatari sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa ndio hivyo alivyo, talikha, mwache. Fatwa ya moja kwa moja amepewa ya wazi eh? Hafai huyo. Sio usema mtu haambiwa chankeo, au sio eh? Aambiwa. Mwache, mfukuze zake kwao. Batalikha, mwache. Sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhsha an attabi'a qalbi, nzuri, naogopa moyo wangu sasa nitakuja kwa kila siku tena ngenda nikipiga bodi kina nikichungulia, mara najipitisha hodi, ndatazama watoto, maana ndo tulivyo hivyo eh? Ukishamwacha mke hutaki aolewe tena, nataka baki vile vile tu. Siku kisikia taka kuolewa sasa tayari pisha pisha. Vipi hamjambo? Hata kama ulikuwa huulizi hali, sasa waanza kuuliza. Ulikuwa hupigi simu, sasa unaanza kupiga. Mara umeenda kuchukua watoto, manake bwana hamna wenzao kule, mara umeenda kuwarudisha, alimradi vurugu tu. Sasa naye anasema naogopa moyo wangu utakuja utamfuata. Mtume akamwambia amsikha, basi kaa naye, ni nzuri. Kwa hiyo hata ukifanya kosa gani wewe unaona si kosa. Ndugu zangu kwamba bwana huyu jamaa huyu mwanamke mkorofi anafanya kadha kadha kadha, hayawahusu. Kiwango niacheni mwenyewe. Ni hatari sana hii, lakini kuishi na mwanamke wa design hii. Walidiniha, lakini pia mwanamke wengine huchagua akiwa ana dini. Sema nataka ukhti. Wazee ana kishamba ukhti ndo anajua ana dini. Nataka yule anayevaa mashungi yule. Kuvaa mashungi sio dini. Nataka alosoma mie. Au sio? Uweza kukuta mwanamke kasoma akawa mjinga kuliko aliyekuwa hakusoma. Tafuta mwenye dini. Na ili umpate mwanamke mwenye dini, dini huanzia juu. Tazama familia yake. At least kuna mambo awe aona aibu yakija yakisikilikanwa kwao. Tunaelewana? Aweza kuwa yeye ni mtu mzuri mwanamke, lakini kuna mambo hata yakisikilikana kwao sio ajabu. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo akaona mimi kwetu hata nikisikilikana nimefanya nini, sio ajabu, atafanya tu. Lakini mwanamke akiona kwamba mimi nikija nikisikilikana kwetu nimefanya kitu fulani, itakuwa aibu, anapiga break. Akisikia kaka nimefanya hivi itakuwaje? Akisikia baba nimefanya hivi itakuwaje? Au anaweza kujiuliza haya maswali. Na zaidi ikiwa wewe wali una tabia ya kuuliza uliza, haya baba vipi huko? Au kwa baba tunashukuru alhamdulillah, kama kuna lolote sema. Anasikia na yeye mwenyewe pale sema hapa sasa mimi sina baba wala mimi sina pa kwenda.
Maana hatuulizi sisi mawalii, sisi hatuulizi kwa watoto wetu. Ukishampa mtu mke ndo yameisha, unasubiri wewe uletewe kesi. Sio uletewe kesi, uulize